Kwa taarifa mbalimbali za michezo na burudani, endelea kuwa nasi Semaji la CAF TV. Lakini pia usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia hapo chini kwa taarifa mbalimbali. Endelea kuwa nasi, kwa pamoja tunaweza. Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka popote pale ulipo, natumai ubuheri wa afya naendelea vyema na shughuli zako za kila siku. Moja kwa moja tukaangazie katika klabu ya Simba Sports Club ambayo hivi sasa ipo katika maandalizi ya kujifua kuelekea michuano mbalimbali ambayo kikosi hicho kinashiriki na kuweza kufanya vizuri ili kuweza kurudisha heshima ya timu kama ilivyokuwa mwanzoni. Leo hii tunakwenda kuangazia katika swala la uwanja wa Simba Sports Club uliopo katika maeneo ya Bunju huko jijini Dar es Salaam. Uwanja huo kwa sasa unaelekea kukamilika na ukarabati unaendelea kwa asilimia zilizobakia ni kama asilimia 15 uwanja huo kuweza kukamilika. Uwanja mkubwa, uwanja wenye hadhi ya kimataifa, wenye uwezo wa kubeba watu zaidi ya 25,000. Uwanja ambao umejengwa kwa standard kubwa, uwanja wa kimataifa ambao hata vilabu vikubwa na timu kubwa ulimwenguni vinaweza vikautumia katika michezo yake. Uwanja huo pichi yake imekaa vizuri na ni nzuri na mpira unapita vizuri kabisa. Sehemu ya kukaa ya VIPs lakini pia na watu wa kawaida ipo vizuri, viti vimewekwa vya kisasa, na ndio maana Simba Sports Club kwa sasa imeamua kuweka wazi kuwa uwanja huo unaelekea kukamilika, na baada ya muda mchache wataweza kutambulisha rasmi ili uweze kuanza kutumika uwanja huu wenye hadhi ya kimataifa na wenye hadhi ya hali ya juu. Simba inakuwa ni timu ya kwanza kujenga uwanja wa kimataifa ambao unaweza kubeba watu zaidi ya 25,000. Kwa makadirio kabisa ni kwamba uwanja huo una uwezo wa kubeba watu kama 40,000 hivi, na ndio utakuwa uwanja wa kwanza wa klabu yenye kubeba watu wengi zaidi katika viwanja vyote vya nchini Tanzania. Je, ni nini mategemeo yako kwenye uwanja huo? Je, Simba itaweza kufanya vizuri kwa sababu itakuwa imepata uwanja wake wa nyumbani wa kujidai, licha ya kuwa inatumia uwanja wa Benjamin Mkapa ambao pia inafanya vizuri kila inapotumia uwanja huo. Ni nini maoni yako mwana michezo na mdau wa soka na shabiki wa Simba Sports Club kuhusu uwanja huo ulioweza kujengwa katika maeneo ya Bunju huko Dar es Salaam, na kwa sababu na uwanja huo umeweza kufichwa kwa muda mrefu wa kuweza kusema mpaka ulipoweza kukamilika ama unapoelekea kukamilika. Mwanafamilia wetu wa Semaji la CAF TV, usisahau kubonyeza neno subscribe, lakini pia kushare na kulike na kutoa maoni yako juu ya taarifa zetu za michezo pamoja na burudani. Asante kwa muda wako na utazamaji wako katika chaneli yetu ya Semaji la CAF TV.